Furahishwa kabisa na mazingira.
Yaani hiyo ni kweli kabisa. Unajua wewe ni mtu maarufu sana. Yaani mtu tajiri Instagram wa followers. Yaani wewe ndo tajiri wa followers Instagram. Si unajua? Unakuja kuweka kwenye nyumba kama hii.
Eti.
Hii nyumba, yaani nyumba ina sampuli ya mkate. Wewe unaionaje hii nyumba?
Yaani nakwambia basi tu. Yaani kweli nakuja kuwekwa kwenye nyumba ya udongo. Nyumba ambayo hivi nyumba hii si ikinyesha mvua hapa si sekunde tu inatuyeyukia hii. Nyumba ya udongo ambayo hii hapa ikinyesha mvua unajua inatuyeyukia tuko ndani huko.
Kabisa.
Yaani kinatuyeyukia tunayeyukia humu ndani kabisa.
Sasa itakuwaje?
Sijapenda.
Yaani sasa itakuwaje hapa?
Yaani hapa nikwambie kitu. Mimi siwezi kutumbuiza kwenye hili kanisa. Alafu unajua kanisa lao ni dogo sana. Yaani wana washirika wachache kuliko kawaida.
Nimeliona.
Kuliko kawaida. Kwa hiyo mimi siwezi kutumbuiza kwa sababu nikitumbuiza hapo marafiki zangu wakiona kuwa nimetumbuiza kwenye sehemu ndogo kiasi hicho, si watanidharau jamani.
Wanamuziki wenzio
Atanidharau kabisa.
watakudharau sana.
Ila kesho nitatumbuiza wimbo mmoja tu. Nikishamaliza kuimba hiyo jioni nitawaambia wanipe changu. Yaani wakinipa changu jioni hiyo hiyo tunaondoka. Tunaondoka kwa sababu hapa nimesikia kuna basi hilo moja. Kwa hapa ni kuondoka basi. Kuna mtu anagonga.
Vitu viko ovyo. Mchungaji, mimi nilikuwa naomba nitoke nikaangalie utaratibu wa wageni kama uko sawa.
Oh, sawa mke wangu. Bila shaka atakuwa na njaa. Wakiwaishiwa chakula itakuwa safi sana. Sawa mke wangu.
Basi sawa. Sawa. Nitakalokuwepo huko nitakujulisha.
Sawa mke wangu.
Karibu. Ho.
Asante. Nimekuja kuambia chakula tayari, tunawasubiria kule ndani.
Mtumishi, na una sauti nzuri sana. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Dunia. Dunia ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya mchungaji.
Dunia. Hey. Dunia. Haya, Miss Dunia, Miss Ulimwengu. Sawa twaje.
Msichelewe basi.
Mchungaji,
Na mke wangu.
chakula kiko tayari na wageni wetu wanaelekea kupata chakula. Kwa hiyo ingependeza zaidi tungeenda kupata wote chakula.
Sawa. Ila kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani ambacho hakiko sawa?
Kuna zile pesa za kanisa naona sizioni. Nilipoziweka pale nimekuta hamna. Utakuwa ulizihamisha.
Hebu acha utani bwana. Sasa pesa zimeenda wapi? Zilikuwa hapa hapa.
Mimi mwenyewe nashangaa. Tutawaambia nini wenyewe wenye pesa yao?
Sura, una jina zuri sana. Japo sijawahi kulisikia sehemu yoyote ile. Na dada yako pale anaitwa na? Dada mtu.
Dunia,
Safi.
Mi sidhani kama tunaweza tukaendelea kukaa hapa tunawasubiria wenyewe tu. Yaani tumeshawasubiria kwa muda mrefu kiasi hiki jamani. Magari machache tu hivi yakiwa silence tunaruhusiwa kuondoka. Kwani tusianze tu kula?
jaribu kuwa mstahimilivu wewe. Si uvumilie kidogo tu.
Ustahimilivu wa nini na wewe funga mdomo wako.
Wanakuja sasa hivi, tuvumilia kidogo.
Yaani kama we mweupe we ndo hata sikuelewi kabisa.
Poleni jamani.
Asante.
Nimekawia kidogo.
Chakula. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia chakula hiki, tunapotumia kutupatia afya njema. Kwa jina lako tunaomba na kuamini, amina.
Amen.
Tunaweza kuendelea.
Ha. Nyama hakuna. Jamani. Nyama hakuna.
Hapana mtumishi, nyama leo tumekosa kabisa, kwa sababu ilikuwa zamu ya kijiji cha pili kuchinja na hawajachinja leo. Lakini usijali, kesho itakuwepo, tuvumilie kwa leo.
Mtumishi, nimekupikia mboga nzuri za majani na imani utazipenda, jaribu uone.
Bado hamjajua nini maana ya branding ya msanii. Nini maana ya kumbrand msanii, mtu mashuhuri, mtu ambaye ana jina lake. Unaniangalia kama unijui. Mtu ambaye ana star zake za umaarufu hapa mjini. Kama kesho at least unaweka mbadala. Mmekosa nyama, mnaweka kasamaki kidogo. Sasa sijui nyewe mtakavyojua mnafanya. Hakuna hata ubunifu kwenye upikaji wa maharage yenyewe. Maharage yanapikwa kama unapikwa mkate. Hakuna mchuzi wenye sodium ya kutosha.
Jamani, sauti taratibu, usiku sasa hivi sauti inaenda mbali.
Yaani kama wewe mwembamba wewe ndio sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi. Sasa kwa taarifa yenu, sisi hapa hatuli. Yaani nyewe mnaleta mchezo. Sasa sisi tunafanya nini? Mturudishe kwetu. Na kama hamwezi kuturudisha, mimi sili hiki chakula. Nitaenda saa hizi zangu kule kwetu tu nikale.
Bwana mtumishi, ungekula kwa leo.
Haina shida, usijali.
Atule.
Mimi nitaenda ndani, naenda kula zangu mikate ya boflo niliyokuja nayo na juice. Oh.
Yaani bora nikanywe juisi afu nilale. Siwezi kula hichi chakula.
Kwa umesusa.
Ah, siwezi kula hichi chakula.
Haya makubwa. Kuna makubwa zaidi ya haya.
Yapi tena baba?
Pesa ya waumini kwa ndani hakuna.
Wanangu, kama kuna mtu atakuwa akajaribiwa au kuna mtu amemuona mtu anaingia ndani kuchukua pesa, naomba mtuambie wazazi wenu wanangu. Ile ni jasho la waumini. Tutawaambia nini waumini? Watatuchukuliaje sisi?
Mama, leo wamekuja watu wengi sana humu ndani kiukweli. Washirika na ambao sio washirika. Kwa hiyo kujua nani ambaye kaingia ndani kuchukua hela sio rahisi.
Wanangu, hili ni tatizo. Tutawaambia nini waumini mpaka watuelewe?
Yaani kama kule mliko nanilia, mliko tutandikia huko kwenye nanilia, yaani kuna joto sana. Hamna hata kimfuniko cha plastiki tujipepe tu. Maana nyinyi naona kama mmenichanganya maharage huko yanaonekana tu ya chumvi mmezidisha sana. Na jitahidini hiyo kesho nyama iwe.
We baba we, sulisusa.
Mi babako mimi, mi babako. Babako huyu hapa. Oh.
Watu wana maajabu baba.
Huu njaa tu. Hivi unafikiri mchezo kususa mtu wa maharage mtu wa kususa?
Sasa angekula chakula hiki. Alichokata kitu gani?
Kujifanya tu katoka mjini hana lolote.
Wageni wa mwaka huu kiboko.
Usipangalie utakuja kubeba na ile jungu. Bora tule tu.
Ah, Mama P. Vipi?
Niambie.
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Amin, Bwana apewe sifa.
Amina. Mpo?
Nipe habari za kanisani.
Ai, huko kanisani acha. Wageni wanasumbua vibaya. Huyu mchungaji tipu hii, hawa wageni aliyotuletea hapana.
Mimi mchungaji nijaribu kumshauri juu hawa wageni. Nilimwambia kwamba hawa waimbaji wakubwa watatusumbua sana kwa sababu hawajaokoka. Lakini hakutaka kunisikiliza kabisa.
Sasa bwana, huyo Bosco huyo, sijui kama chai iwe ya maziwa.
Vitafunwa sijui mikate mara kuwe na siagi pembeni. Sasa sisi huku tutavipata wapi kijijini na hali ngumu kama hii?
Si watakufa na njaa sasa.
Sasa hapa mchungaji ndo atajua jinsi ya kufanya, lakini hebu tuachane na hayo. Mchungaji kasema saa 9 kutakuwa na kikao pale kidogo kabla ya semina ile. Kwa hiyo kutakuwa na kikao. Kwa hiyo tuwahi kufika mapema.
Sasa nami hapa kuna kishughuli kidogo nakimalizia kwa sababu na kazi ya usafi huko huko kanisani, nitapandisha huko. Ndio.
Sawa bwana Mama Pim, ngoja mimi nifike hapo kwa mama nani huyo hapo. Jirani yako huyu naye nimuelekeze.
Ndio. Sawa, haina shida.
Lakini wageni tumepata.
Haya.
Hivi vijuisi potassium wamezidisha sana. Calcium ndo iko kwa umbali. Mi calcium natakaga waniwekee 17, 18.
Ila vina ladha.
Ila hawa watu unajua, yaani wao mi hata siwaelewi. Yaani wao wanataka sisi tuwanyenyekee wao, badala wao wamnyenyekee mtu mashuhuri, celebrity, mtu mwenye jina langu, mwenye followers wangu, mtu ambaye Mungu ameniinua juu, tena sio tu juu, juu kwenye utukufu wa kwake yeye mwenyewe.
Sio kweli, unajua kwenye ukishakuwa mtu mashuhuri, yani sio mashuhuri tu, mtu mashuhuri kama wewe haitakiwi kubali vitu kirahisi. Unakuwa unashusha sana brand.
Kabisa.
Yaani unakuwa unashusha sana brand. Sio mbaya, tule tu chapu, maana kule ibada itakuwa imeshaanza.
Kwanza kitu gani? Mimi mtu mashuhuri, a celebrity, mtu mwenye title yangu mjini, sitaki kuwahi tamashani. Afu leo kwa jeuri sasa naenda kuimba wimbo huu mmoja tu. Nikishamaliza kuimba wanipe changu, naweka kwenye kidosho, tunaepa. Bwana atatuongoza njiani.
Tule chapu bwana.
Hakuna muda wa kupoteza kabisa. So hot over here even so. Haki ya Mungu.
Da, mimi hadi nimeshiba.
Natakiwa ibaki ya jioni hiyo mimi.
Iye. Jiandae tuweke nguo sawa.
Yaani celebrity hutakiwi kuwahi nanili. Unatakiwa unasubiri taratibu. Wanajaa, umati mzima umejaa pale. Wewe ndo unaingia taratibu. Mwamba huyu hapa. Tu nikijipigia kisuti changu hiki.
Kama hii ukivaa kama hii itakutoa sana.
Pigia hiki. Japo hata nguo zenyewe hata hazijanyoshwa.
Hamna, hizi zinavaliwa tu hivi hivi.
Hazijanyoshwa.
Zinavaliwa hivi hivi. Leo nitavaa na tai. Leo nitavaa.
Sawa.
Leo inabidi tupendeze, unajua wametudharau lakini na sisi inabidi tuwaoneshe uwezo kwamba sisi ni wa wapi. Yaani watu mashuhuri wanatuchukulia rahisi kiasi hichi.
Mchungaji, unavyosema hivyo hakuna yeyote yule atakayekuelewa. Sio mimi tu, hata hao wenzangu. Utasemaje kuwa pesa zimepotea mchungaji? Hivi kule hapa kuna mtu yeyote ambaye anayemuelewa huyu?
Hili swala kila mtu alimuingia akilini. Hebu angalia tulivyohangaika kuipata hii pesa. Leo hii mtu anakuja alafu ni mchungaji, sijui ameshawishika na mkewe huyu, eti oh, sijui pesa zimepotea. Hivi wewe leo sisi watu tutawaambia nini?
Jamani, nimeuliza tu. Kuanzia tumeanza, kuanzia tumeletwa kwenye hili kanisa, kuna kitu kilishawahi kupotea zaidi ya hii pesa?
Mama mchungaji, sikiliza nikwambie. Hivi leo kesho tunatoka tunaenda tunawaambia waumini zile pesa walizokuwa wamezitoa za kuchanga, waumini wamechanga, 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 afu leo hii pesa hazionekani.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe, na iwe iwe shangwe. Makofi na vigelegele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nilikuwa naomba tuchukue nafasi zetu ili tuweze kuwakaribisha.
Waimbaji wetu mashuhuri kabisa, na hawa ni wageni wetu. Watakuja hapa watatupatia burudani moja, alafu tutaendelea na ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwashangilie wageni kwa makofi na vigelegele. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, karibuni waimbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi huko. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Sawa. Basi tunamuinua Yesu Mwokozi wangu, ninamuinua Yesu kimbilio langu, yeye ni mwamba na uzima, Mwokozi wangu, yeye ni mwamba na furaha, amani yangu. Kama Musa alivyomwinua nyoka yule wa shaba jangwani, ndivyo leo Kristo aliinuliwa. Mimi ndo ninaimba. Kwa mimi kama naimba, nyie tulieni mnisikilize. Sasa mkipiga makofi nyie mnaufahamu wimbo. Au niache nani muimbe wenyewe.
Endelea tu mtumishi.
Ninamuinua Yesu Mwokozi wangu, ninamuinua Yesu kimbilio langu, yeye ni mwamba wa uzima, Mwokozi wangu, yeye ni mwamba na amani, kimbilio langu.
Mimi ninasema hili jambo haliwezekani. Hivi nyinyi kweli mnaweza mkamuelewa? Arudi hapa.
Kama Musa alivyomwinua nyoka yule wa shaba jangwani.
Tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Amina. Basi wakati huu nilikuwa naomba nimkaribishe mchungaji moja kwa moja kwa sababu tayari naona mchungaji yuko pale.
Mchungaji ndio nini hiyo unatufanyia?
Mchungaji, hatujamaliza maongezi.
Umefanya kitu gani kile? Kwani kikao umeondoka?
Umetuacha pale, umeondoka.
Twende tukamalizie kikao mchungaji.
Aje huyu tuje tumalize haya maongezi.
Tukamalizie kikao pale.
Nakuomba utoke hapa.
Haya mambo ya pesa mchungaji. Pesa inauma. Wewe mwenyewe umeona tumehangaika.
Mchungaji, naomba utoke hapa.
Mchungaji,
Sikiliza, subiri, subiri, subiri.
ilikuwaje kwa
Haiwezekani. Umeona?
Vumilia, vumilia mchungaji.
Jamani, hebu tusikilizane. Tusikilizane kwanza. Sikilizeni, sikilizeni kwanza. Waumini, sikilizeni waambieni. Msije mkaona labda kama tunamkosea huyu mchungaji. Zile pesa tulizokuwa tukizichanga ili tununue vyombo vya hapa vya kanisani, hamwezi mkaamini. Kila tukimuuliza hatoe majibu sahihi. Hii ni haki kweli? Ni haki kweli? Tunataka kuona na kujua hizo pesa ziko wapi.
Mngenisikiliza mimi kidogo.
Tunataka wewe una kazi ya kula hela pamoja na familia yako.
Hii imezidi, hii imezidi.
Tunataka hela hapa zionekane.
Hii imezidi.
Wewe mama mchungaji na usiongee.
Hii imezidi.
Wewe mama mchungaji usiongee. Hivyo vijola vipya unavyovivaaga kila siku.
Huyu ni mnufaikaji, huyu ni mnufaikaji, huu mpango huyu anaujua.
Kumbe hela zetu watu tunatoa sadaka.
Umeona?
Wewe una kazi tu ya kula na mume wako.
Huu mpango anaujua, ndio maana sisi tunaongea wanaona kama tunapiga kelele.
Unasubiri tunahitaji hela.
Hili ni swala la pesa.
Mchungaji, tunaomba hela.
Tunachotaka pesa ionekane. Yaani hapa hakuna cha nini wala nini, tunachotaka ni pesa.
Usiseme kutuambia nini, tunataka hela hapa ionekane. Huyu naye vipi? Hela si hizi hapa. Hela zetu hizi hapa.
Ngoja, ina maana ngoja.
Sikiliza, sikiliza.
Wewe unamtetea, wewe mnaona pesa ilikotoka.
Wewe ndio ulikuwa unamtetea mchungaji. Zile hela hizi hapa.
Pesa ilikotoka si tumeona.
Kwa hiyo kumbe
Wewe hakuna kushika hela.
hawa watu inaonyesha mchungaji na hawa watu wanajuana.
Jamani, msije mkaiba hela.
Mpatieni, mpatieni mchungaji, mpatieni mchungaji.
Subirini.
Haya, subirini basi.
Hawa walikuwa wamepanga kuiba hela, sio lolote zito mchungaji na mke wake.
Sasa tusingezidai hizi pesa, tusingezidai
Basi hili jambo limeshaisha.
hizi pesa tusinge.
Lameki, kwa nini kinaendelea? Mbona nakuwa kama sielewi? Jesus, Mungu wangu. Hey. Usiniambie kuwa wewe ndio umejaribiwa ukanani ukaiba hela za watu za ununuzi wa vyombo za kanisa. Yesu wangu. Ehe.
Bosco, yani mwanzo Sikujua kama hili swala litakuja kuwa kubwa kiasi hiki. Naomba niwe radhi Bosco.
Yes. Hii. Tutaweka wapi sura zetu? Unajua hii sasa ni aibu kabisa.